Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imefanya maonyesho ya 6 ya elimu ya juu ili kuwapa fursa wahitimu wa kidato cha 6 na cha 4 kufanya maombi ya masomo ya vyuo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kwa fani mbalimbali. Alfatah TV tulifanya mahojiano na mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu, Aida Juma Maulid, huko katika maonyesho hayo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na ameelezea kwa nini serikali imefanya maonyesho hayo.
Tunachokusudia kwa nini tukafanya haya maonesho, azma kuu hasa ni kuweza kuzileta karibu au sehemu moja na kuifanya hapa Unguja au sehemu hii hapo watakapokutana taasisi za elimu ya juu ni kama iwe one stop center, kwa sababu maonyesho haya mara nyingi tunayalenga wakati matokeo yametokea ya form 6. Kwa hiyo kipindi kile wanafunzi wanakuwa wako kwenye hamu na harakati ya kutaka kujiunga na taasisi za elimu ya juu, na pia katika sambamba na hilo ya matokeo, lakini pia dirisha la udahili linakuwa linafunguliwa.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika maonyesho hayo kwa ajili ya kufanya udahili wameeleza malengo yao ya kutaka kujiunga na vyuo kupitia fani mbalimbali.
Mimi ni mwanafunzi, nimemaliza form 6 mwaka huu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchagua, yani kufanya apply ya chuo, kuchagua ni chuo gani ambacho nitaenda kusoma. Fani ambayo nitaisomea ni wanasheria. Nimechagua fani ambayo nitaisoma ambapo nikimaliza tu naweza kupata ajira kwa urahisi.
Nipo hapa kwa ajili ya kuomba ku apply chuo cha Al Abdulrahman Al Sumait. Fani yangu ambayo na apply hapa ni fani ya ualimu, yani ualimu wa Islamic na Kiswahili. Fani ya ualimu sio kwamba lazima uajiriwe katika maskuli, hapana. Hata wewe mwenyewe una uwezo kujiajiri mitaani kwa kufungua tuition, kwa kufungua hichi, ili mradi maisha yanakwenda.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia kwanza vyuo, yani kozi zinazotoka kwenye vyuo na tasema ubora wa vyuo, kwa sababu hata mzazi anapaswa asimwache mtoto na yeye ajiajiridhishe, kwa sababu watoto wanafuata mihemko. Shaona na mwenzake kachukua HRM na yeye anataka hiyo HRM, wakati haangalii je market iko vipi.
Pia tulizungumza na wadau wa elimu walioshiriki katika maonyesho hayo, nao wameeleza kwa kiasi gani wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wanafunzi wa vyuo.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu tupo hapa Zanzibar kwenye maonyesho ya 6 ya elimu ya juu Zanzibar, ili kutoa msaada kwa wanafunzi ambao wanaomba mikopo kwa sasa, ambapo dirisha liko wazi, ili tuweze kuwasaidia namna ya uombaji na namna ya ujazaji fomu, na pale palipo na changamoto basi tuwasaidie kuzitatua ili wafanikiwe. Hii ni bodi ya mikopo inatoa mikopo kwa wanafunzi wa bara na visiwani. Kwa hiyo ni taasisi ya muungano. Kwa hiyo wanafunzi kutoka Zanzibar pia wanaomba na wameshapata wengi tu, na wengi wa sasa hivi wanasoma kwa kutumia mikopo hiyo ambayo tumetoa.
Tuko hapa Mnazi Mmoja, tuna banda letu kama ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira. Moja ya jukumu letu ni kutangaza nafasi za kazi za muungano na zisizokuwa za muungano. Sisi tukiwa kama wadau wa wale ambao wanamaliza vyuoni, ni sehemu sahihi ambayo tunaweza tukapata kuelimisha watu kujua secretariat majukumu yake, inafanyaje kazi zake, inatangazaje nafasi zake za kazi, ili uweze kuomba nafasi za kazi unatakiwa uwe na nini na nini, jinsi ya kujisajili kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal. Hayo ni majukumu ambayo na vitu ambavyo vimetufanya sisi kuvutiwa tuwe na banda ndani ya maonyesho haya ya elimu ya vyuo vikuu hapa Zanzibar katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Hii ni fursa kwa vijana wanatakiwa kuitumia kusoma fani zinazokubalika katika soko la ajira ambazo zitawarahisishia kupata fursa za ajira kwa urahisi baada ya kumaliza masomo yao ya vyuo vikuu. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira Ya umma.